Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amefanya kikao na washikadau katika sekta ya kahawa wakiongozwa na waziri wa mashirika na maendeleo ya kibiashara kujadili suala la kuimarisha sekta ya kilimo cha kahawa. Naibu Rais amesisitiza kuwa mageuzi yatafanyika kwenye ukulima wa kahawa na hivi karibuni wakulima watafurahia faida zinazostahili. Mkutano huu ni wa mwisho wa misururu ya mikutano ya mashauriano uliofanywa kabla ya kutolewa kwa hazina ya kahawa. Serikali imeyapa kipaumbele mageuzi ya kahawa kama njia muhimu ya kufufua sekta ya kahawa nchini.
This thing we must win because it used to work then and nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they shortchanged the farmer. What I want, wa viongozi muambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri itapatikana rahisi, na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu 30 years, kuwatoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy, but we are determined and we are up to it. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Ile shida yetu ni hii kitu wawachilie kidogo kwa wakulima, hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions. We don't have an interest. They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. But if they disagree, we must do it ourselves. I want to assure you, good people, we are determined. Yeah? And we are not letting go. And I can tell you, these things are going to change. This coffee thing, we are going to bring it back to where it was in the 70s and the 80s as number one foreign exchange earner for the country.
Tukiachana na